Okay, niwaambie wanajamii ya kwamba nimeondoka, lakini kwa kunisindikiza kabla tujaondoka, subirieni mpate sosi ambapo kuna legime solo pamoja na wapikile mchwe uianga ndo samaki.
Haya bwana, asante.
Sawa, ambao wale hawalagi unga wa ngano wasubirieni watapata bwanjiwa, yani ndo wali na maragi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Chukua madaraka kutoka kwa Wasoke Abwe, akaitumikia kijiji cha R1 kwa muda wa miaka 3, na hivyo mpaka dakika hii amekwenda kuiacha R1 ikiwa chini ya mamlaka ya mwanamke ambaye alikuwa anatumika naye kama vile mwenyekiti mwenza. Kwa hiyo tunakuja kuongea naye atuambie mwalimu matatu kuhusiana na alivyoiacha R1 kwenye masuala ya soka, kwenye masuala ya utamaduni, kwenye masuala mengine yote yale. Kwa hiyo nakuomba usingatuke au usibadili kituo. Nipo na J4G. Tunakwenda kuzungumza naye atuambie mawili matatu. Na tutazungumza na baadhi ya vijana ambao wamekwenda kumlaki, ambao wamekwenda kumsindikiza. Kwa hiyo tutakuwa na mengi kweli ya kuzungumza. Ongozana na sisi. Hii ni Sadi TV online. Come on, twende. Okay, mtazamaji, nakutana sasa na mwenyekiti wa R1 Ishikulumanya Isaac. Atakumbukwa kwa misemo yake banga solo wao. Mupate legime. Vingi sana watu wa kijiji hicho watakwenda kumkumbuka. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza naye awaeleze ni nini ambacho watu wa R1 wategemee. Amewaacha kwenye majonzi yapi? Pamoja na kwenda kwake huko, atawafanyia nini? Na ameacha kijiji kwenye sehemu ipi? Hasa kwenye masuala ya soka, kwenye masuala ya mila na tamaduni, kuweka kijiji vizuri, upendo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakwenda kuongea naye aweze kuzungumza maneno yake ya mwisho na yeyote yule ambaye anakwenda kutazama video hii. Karibu kiongozi, jitambulishe tena kwa majina.
Okay, kwa majina naitwa Mkulumanya Isaka Emmanuel Kudu wa Kokyo, mwenyekiti wa kijiji cha RE, kijiji mama kwa jamii, kwa jina maarufu Zima Moto.
Okay, asante sana. Unakwenda kuondoka na kwenda USA. Ni nini ambacho unaacha na waambia vijana wako pamoja na watu wote ambao wanaopatikana katika kijiji cha R1 na ambao walikuwa wakiishi hapa na umekwenda USA? Nini ambacho unaacha na waambia?
Sawa, najua kwamba nimefanya kazi na wanakijiji wa RE, tumeshikamana, tulikuwa pamoja, na kwa hiyo niseme kwamba kwa mshikamano ambao tulikuwa nao bado sijausahau na sitousahau. Kwa hiyo wanajamii, naondoka, lakini najua kwamba nimeondoka, tunabadili tu ni nchi, lakini kimwili tuko pamoja, na kimiradi na kimisaada najua kwamba nitatekeleza, kwa sababu hilo nimeliongea tangia pale kwa makutanio na mpaka sasa nimeenda nalo, kwa sababu najua kwamba wanajamii tulikuwa pamoja na mpaka wenyewe wamelia hata siku yangu ya mwisho, na kwa yale majonzi nimewaambia kwamba nitayafuta endapo nitakapofika huko, Mungu akinibariki.
Asante sana. Ulifanyiwa harambee, kile kilikujenga nini au ni nini ambacho kilikujia akilini baada mwenye kijiji watu wako wa kijiji ndio tena ambao waliosema mwenyekiti anatakiwa afanyiwe harambee au anakula tamua kipindi atakapokuwa kwenye safari yake? Kile kilikujenga vipi akilini na kilikuonyesha picha ipi?
Yaani ni kweli kwenye makutanio walifanya harambee wanajamii, na walivyofanya harambee imenipa picha kwamba tuko pamoja, wananipenda, wananijali, na hata mimi pia nitaendelea kuwajali na kuwapenda, na kwenye matatizo yoyote najua kwamba nitakuwa kipaumbele kwa kutatua shida magumu.
Atakayechukua mikoba yako ni nini ambacho unachokwenda kumwambia ajiepushe na lipi na awe vipi ili aweze kuhimili mikiki mikiki ya kijiji hicho?
Basi amechukua nafasi na nimemwambia kwamba mama, baba, shikamaneni kama tulivyokuwa, na hili ambalo umeliona nimelifanya, basi iga iga hapo na uendelee na hivyo. Najua kwamba kijiji kitakuwa sawa.
Neno la mwisho kutoka kwao kwa kumalizia.
Okay, niwaambie wanajamii ya kwamba nimeondoka, lakini kwa kunisindikiza kabla tujaondoka, Subirieni mpate sosi ambapo kuna legime, solo pamoja na wapikile mchwe uianga ndo samaki.
Haya bwana, asante.
Sawa, ambao wale hawalagi unga wa ngano wasubirieni watapata bwanjiwa, yani ndo wali na maragi. Nimesema kwamba kwaheri, lakini msi hangaike sana wala kusononeka. Najua kwamba lote ambalo litakalowakabili tutasaidiana kwenye majukumu na matatizo.
Okay, asante sana bwana, tukuweza kuzungumza mengi sana lakini ndio hivyo, kwa yale machache ambayo amekwenda kuyazungumza yametutosha. Lakini pamoja na hayo, kuna mwanadada aliweza kuwatungia wimbo ambao anataka awaimbie. Ya, kwa hiyo muda mchache tu tutazungumza naye. Bado upo na mimi Charles Msambia nikiwa na J4G nyuma kamera.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.